Kuleta ushindi litaleta ushindi. Kama ni mahali natakiwa kustawisha litastawisha. Anasema litafanikiwa. Haijalishi pameoza kiasi gani, haijalishi pameoza kiasi gani, haijalishi pamekufa kiasi gani, haijalishi pamefungwa kiasi gani, haijalishi pana mapepo kiasi gani, haijalishi pana mizimu kiasi gani, haijalishi pana uchawi kiasi gani, haijalishi pana mauti kiasi gani, anasema litafanikiwa. Shika hilo, litafanikiwa. Sasa muombaji lazima uambatanishe mkazo ulionao na mamlaka ya neno. Kwa hiyo ni kusema, kwa sababu maombi ni kutamka, ni kusema. Unasema nini? Unaisema mamlaka ya neno la Mungu kwenye hali ulioipa mkazo kushughulika nayo. Sio unaokota okota tu unasema sema. Unaisema mamlaka ya neno la Mungu katika hali unayoshughulika nayo kwenye maombi. Kwa sababu maombi ni shughuli. Hapa kuna mambo tunashughulika nayo. Si nimekwambia tutakuwa na wiki hapa la uzao, la familia. Hizo ni shughuli. Tutaisema mamlaka. Sasa nasema litafanikiwa. Hii ni muhimu sana. Ni muhimu mno kanisa. Na Mungu aseme nawe kwenye utangulizi huu. Aseme nawe kwenye utangulizi huu kabisa. Na ujilazimishe. Ufanye nini? Ujilazimishe, ujizoeze kuiona mamlaka ya neno na kuichukua na kuiambatanisha kwenye maombi haya. Sasa nasema litafanikiwa nini neno? Hii ni muhimu sana. Pointi ya kwanza, Luka sura ya 21. Angalia pale Luka. Hapo tumesoma ni Isaya, lakini huyu ni Luka. Luka 21 anasema hivi. Anasema hivi ule mstari wa 32. Anasema hivi, na huyu ni Yesu anasema, amini na waambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu. Unaona? Kwa sababu fanya kazi katika neno, na neno analichukulia, yani yeye mwenyewe mwenye neno hulichukulia kwa uzito sana na hulipa nidhamu ya hali ya juu. Yani Mungu mwenyewe ana nidhamu ya hali ya juu kwenye neno lake. Anasema maneno yangu hayatapita hata yote yatimie. Na kwenye kambi hili si tuna maombi, tunazo hoja, tunataka mambo mbalimbali yatimie. Yanatimiaje? Kwa neno. Backup yako ni neno, muombaji. Nguvu yako ni neno. Na mimi nakwambia, yani hali yoyote ulionayo, sijui mpaka hata kama ni kichwa kiko chini, miguu iko wapi, kwa neno itakaa sawa. Kwa neno itakaa sawa. Itakaa sawa kwa neno. Sasa Mungu hufanya kazi kwa neno. Ndio sababu ya kwanza. Yeremia, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, haijalishi unakutana na nini, haijalishi umeiona mauti kiasi gani, anasema neno litafanikiwa. Neno litafanikiwa. Nasema neno litafanikiwa. Yeremia mstari ule wa 12 unasemaje? Sura ya kwanza, hebu tusome pale. Ndipo Bwana akaniambia. Umepaona eh? Hebu tusome wote kwa sauti. Jamani, naomba tusome wote kwa sauti. Ndipo Bwana akafanya nini? Akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Ninaliangalia. Sasa we kwenye maombi haya, ili Mungu akutazame, lazima wewe muombaji uwe na neno ambalo yeye akilitazama ataziruhusu kazi zake kukujia. Analiangalia neno. Una neno kiasi gani ndani yako? Unaamini kiasi gani ndani yako? Ahadi gani ambazo zimedhihirishwa, umezielewa, umezichukua, umezihamishia ndani ya fahamu zako, umezihamishia ndani ya moyo wako, umezihamishia ndani ya akili zako, umezihamishia kwenye maisha yako. Sasa anaziangalia hizo, hakuangalii sura yako, anaangalia hizo. Ndio sababu mwombaji anahitaji kuyaambatanisha maombi yake na mamlaka ya neno la Mungu. Lazima ufanye hivyo, upende usipende, ukitaka kupata mpenyo kwenye maombi na ukitaka kuwa na majibu mazuri yanayodumu. Bwana asifiwe. Majibu mazuri yanayodumu. Anasema huliangalia neno lake ili alitimize. Na ndio maana unaona kwenye Biblia wanasema ndipo ili Litimie neno lililonenwa, litimie neno lililonenwa, litimie neno lililonenwa, litimie neno lililonenwa. Hufanya kazi kwa neno. Operation yoyote ya Mungu haifanyiki nje ya neno. Uponyaji wowote haufanyiki nje. Muujiza wowote hautokei nje ya neno. Mpenyo wowote hautokei nje ya neno. Lazima usababishwe na neno, kwa sababu Mungu fanya kazi kwa neno. Waombaji, Bwana asifiwe. Na ndio maana nataka urekebishe, usifanye makosa. Kama kwenye maombi mengine Biblia yako umeiweka mbali, iweke jirani, kitabu kiweke jirani, kisome tena na tena, kirudie tena na tena, tafakari tena na tena, soma asubuhi, soma mchana, soma jioni. Haleluya, soma usiku, ukiweza amka, soma, fuatilia kwa neno, kwa sababu kwenye neno ndiko ambako Mungu hudhihirisha kazi zake. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Na Waebrania sura ya 11 mstari wa 3. Na sitaki uwe muombaji unayelipua lipua. Wewe muombaji ambaye unaomba vitu, najua kabisa hii kitu najua Mungu ananitoa, kwa sababu umeiona ndani ya neno. Umeiona ndani ya nini? Ndani ya neno. Yadhihirishwa ndani ya neno, yaonekana ndani ya neno. Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 3. Hebu tusome wote. Inasema kwa imani. Hebu sema kwa imani. Piga kelele, kwa imani. Kwa imani nini kinafanyika? Twafahamu nini? Ulimwengu ulifanywa, uliumbwa kwa neno. Sasa angalia hiyo, kama kwa neno milima unayoiona imetokea kwa neno, Anga unaloliona limefanyika kwa neno. Miti unayoiona imefanyika kwa neno la Mungu, kwa sauti ya kinywa chake. Halafu ndio kazi zake zadhihirishwa, zaonekana. Ni kweli aliposema milima ikaonekana, mito ikaonekana, maji yakaonekana, miti ikaonekana, wanyama wakaonekana, mimea ikaonekana. Kazi za Mungu zadhihirishwa. Waebrania anasema ufanya kazi kwa neno. Na kwenye kambi tunataka tuzione. Yaani mimi na shauku na kazi za Mungu kwa waombaji, na shauku na kazi za Mungu kwa VRT, na shauku na kazi za Mungu. Hata anafanyaje kazi zake? Kwa neno. Kwa hiyo wewe mwana maombi, mwana kambi, sasa lazima uvute ndani ya neno ili uombe. Lazima uchukue ndani ya neno ili upate mpenyo wa maombi. Sijapo nakuta siku nzima hujui hata Biblia ulikoiweka. Huna habari, huna hata dodoso, dondoo za siku husika kwa neno. Sikiliza, kila siku lazima uwe na dodoso na dondoo. Ukija hapa kuna kitu umeshakipitia. Waombaji, haleluya. Nimalize hapa na Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mimi nakwambia baraka yako inaanza na neno, muujiza wako unaanza na neno, uponyaji wako unaanza na neno, mpenyo wako unaanza na neno, majibu unayohitaji yanaanza na neno. Usipokuwa na nidhamu kwenye eneo hilo, maombi yako hayana mpenyo. Hayana mpenyo. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, angalia hapa. Anasemaje? Si unaiona hapa? Anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna nini? Na neno. Yaani vitu havipo lakini neno lipo. Naiona hii. Hapo mwanzo palikuweko na neno, palikuweko na neno. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Angalia hiyo. Unafafanuliwa, pengine unafikiri neno ni maandishi tu. Neno ni Mungu mwenyewe. Neno ni Mungu mwenyewe. Ndio maana kwa neno kazi zinafanyika, kwa sababu ni Mungu mwenyewe, ni mamlaka yake mwenyewe. Angalia hii utambulisho. Naye neno ni Mungu. Neno ni Mungu mwenyewe. Hii ni ajabu kabisa. Halafu anasemaje? Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Yaani huyo alikuwako kwa Mungu, maana yake lile neno. Maana yake lile neno ndio huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Alafu sasa hapa napokuambia neno ndio kazi zote zinafanyika kwa neno. Angalia hapa, anasema vyote vilifanyika kwa huyu, wala pasipo yeye hakufanyika chochote. Na ndani yake huyo neno kulikuwa na nini? Na uzima. Halafu na uzima ule anatuongezea pia ulikuwa ni nuru ya nini? Ya watu. Haleluya. Halafu anatuongezea, anasema nuru hiyo yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. We fanya mazingaombwe, leta vita, zuia, jaribu kufanya vituko kwenye maisha, leta giza juu ya huyo mtakatifu. Lakini mtakatifu akielewa mamlaka ya neno na kujiambatanisha nalo, giza halikuiweza. Giza halikuiweza. Haleluya.
Naomba nikomee, uniruhusu kwa dakika chache leo nikomee sababu ya pili. Haleluya. Sababu ya kwanza, unaona uthibitisho wa mamlaka ya neno la Mungu. Mungu fanya kazi kwa neno. Naomba ili ulielewe tena na tena. Unataka kuziona kazi za Mungu kwenye maombi haya zinafanyika ndani ya hiyo Biblia yako. Hiyo Biblia sio ya kawaida, sio kitabu cha kawaida. Niseme jambo la pili kwa haraka. Sababu ya pili tulisema mambo makubwa yaliyoshindikana hufanyika kwa neno. Mambo makubwa yaliyoshindikana hufanyika kwa neno. Yaani mambo ambayo huna majibu kwa jinsi ya mwili hufanyika kwa neno. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya Wafalme wa Pili ile sura ya 7. Na unajua kwa nini tunasoma? Tunasoma kwa sababu humu ndimo sasa mwenye kazi za Mungu. Kwa hiyo kusoma ni lazima. Na hapa sitaki kulipua lipua. Lazima tusome, lazima usome, lazima uangalie. Je, ndivyo ilivyo katika neno? Kwa sababu ukisoma na kuelewa kwamba ndivyo ilivyo, basi ndivyo utakavyozidi kufanikiwa. Na ukiamini ndivyo utakavyopata mpenyo. Bwana asifiwe. Umeona Wafalme wa Pili sura ya 7. Bwana asifiwe. Mstari wa kwanza. Angalia pale. Na sababu ya pili nasema mambo makubwa yaliyoshindikana hufanyika kwa neno. Wala usihangaike sana. Unajua tumecomplicate sana bibi. Yaani mambo ya Mungu tumeyacomplicate. Yaani complication. No, no, no. It's very simple kwa neno. Nasema hivi mpenyo nitaupataje? Hivi kazi za Mungu nitazionaje? Hivi hili swali hili majibu yake bwana siyaelewi, naishi tu, naishi siku zinakwenda. Litaisha lini? Litaisha kwa neno. Litaisha kwa neno. Haleluya. Litaisha kwa neno. Utajibiwa kwa neno na utapokea kwa neno. Mstari wa kwanza unasema hivi. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Na unajua palikuwa na nini? Palikuwa na nini? Kwa jinsi ya kibinadamu hakuna namna ya hawa watu kuishi, kupata chakula. Mvua zimefunga kwa muda, hakuna afisa wa kilimo wala wizara ya kilimo yenye kuweza kuleta majibu. Sijui umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji, hakuna maji, hakuna maji, hakuna mvua. Kwa anga la asili ya kibinadamu limekataa. Sasa mtumishi anasema hili jambo mpenyo wake uko ndani ya neno. Na ndipo anawaambia lisikieni neno la Bwana. Wala asemi neno lake, wala asemi lisikieni neno langu. Lisikieni katika hali hii ya njaa, katika hali hii ya ukame, katika hali hii ambayo watu wanachanganyikiwa, lisikieni neno la Bwana. Nataka nikulete kwenye nidhamu hii na utafanikiwa. Utafanikiwa sana ukielewa hii kitu. Sikia anachosema. Elisha akasema lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi. Kwa nini? Kwa sababu hufanya kazi kwa Bwana asema hivi. Anasemaje Bwana? Kesho panapo sai kipimo cha unga mzuri. Yaani neno la Mungu Bwana hata. Sasa wewe hatujaona mvua, hatujaona yani hata dalili ya, tunasemaga dalili ya mvua ni mawingu, tuanze kulima, tuanze kupanda, vyote hivyo hatujaviona, lakini wewe kwa neno unasema kesho tutakuwa na unga mzuri. Unatoka wapi? Unga mzuri unatoka wapi? Umeuona wapi unga mzuri? Maana mvua haijanyesha. Na chini yake sasa hapo unaona mtaalamu anamwambia mtumishi, anamwambia hicho kitu unachosema mvua iko wapi? Kwa sababu najua, ndio maana pale juu nimekuambia hii ni mamlaka ya neno la Mungu. Naelewa maana ya mamlaka. Mamlaka maana yake amri, ni utekelezaji. Hakuna ubishi, kuna kubembeleza bembeleza, nta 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 inafanyika, nta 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 inafanyika. Oh, si ni mapepo, tuna muda mrefu sana kwa huyu mtu. Oh, sisi ugonjwa huo. Mamlaka maana yake ta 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 pa. Haijalishi mazingira yakoje. Jambo la pili unaliona hapa, mambo makubwa yaliyoshindikana hufanyika kwa neno. Kwa sababu neno ni mamlaka. Yaani neno lina mamlaka na uumbaji. Watu